Mdada Zari Hassan ama tunaweza tukasema mama watano ni moja kati ya mdada ambaye akiweka kila kitu hadharani ama akaweza kuposti kitu chochote kwenye social media, sana sana kwenye IG, tukizungumzia Instagram, huwa anafuatiliwa sana na percent kubwa sana ya watu wanafurahia kile ambacho yeye anakifanya. Comment utakuta ni za kumpongeza, wakiamini kwamba ni moja kati ya mwanamke ambaye ana mabadiliko makubwa, anawafanya watu wanamuiga, yani watu wana be inspired by Zari Hassan. Kwa hiyo wanatamani sana Zari Hassan afanye mambo mengi sana makubwa, na ndio maana Zari Hassan anapata mashavu sana kuhusiana na kufanya matangazo nini, kwa maana ni kweli anavutia na wafuasi wengi sana. Akiposti tu kitu Zari Hassan ndani ya dakika kadhaa, kiukweli huwa anapata viewers wengi sana wengi sana, yani achukui hata time sana, yani ndani tu ya madakika viewers kama wote. Ama akiandika caption watu pia unakuta watu wengi sana wanafuatilia, watu wako updated na yeye hapo, yani akiposti kitu kila mtu anataka ajue Zari kaposti nini, kafanya nini, leo yuko wapi, ana spend time wapi, ana spend money wapi, amesema nini kuhusiana maybe na Diamond Platnumz, kuhusiana na watoto wake, amesema nini maybe kuhusiana na kitu chochote kile tu, hata marafiki wanaomzunguka. Sasa mdada Zari amefunguka kweli mambo mawili ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa ame expect Zari Hassan atafunguka na kuzungumza hivyo. Na caption ya pili ambayo nitakudondoshea Zari Hassan aloweka katika ukurasa wake wa IG, kweli caption hiyo ya pili imewashtua watu wengi sana, akiuliza ni kwa nini Zari Hassan amepaniki na kuandika hayo hapo, ikionyesha kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanamnyemelea nyemelea Zari Hassan, kuna baadhi ya watu ambao wanamsumbua Zari Hassan, kuna baadhi ya watu ambao wanamnyima amani dada wa watu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ameonyesha tu na kuandika na kueleza vitu vingi sana. Nataka nikudondoshie caption ya kwanza ambayo Zari aliandika. Ni caption ndefu sana ndefu sana ambayo yeye alitype kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo yeye hapo mdada Zari Hassan anavifanya. Kwa hiyo watu kama design fulani hivi mnamfuatilia sana, mnambanabana yani na maisha yake. Anataka pumu jamani, dada wa watu, ili aendelee kuhakikisha kabisa kwamba anafanya mambo yake, ana success. Na hii caption inaeleza kabisa kwamba amechoka, yuko tired sana na kuwabeba watu mgongoni, kitu kama hicho, kutembea na watu ambao kiukweli hawampi faida kwa namna moja ama nyingine, kusaidia watu alafu wanamuona like nothing. Pia ile tabia ya mtu anakuhitaji tu pale ambapo anakuwa ana shida zake, yani wewe ni rafiki yake kipindi tu ambacho mtonyo upo, raha zipo, lakini ikishaondoka hiyo bana, au akimaliza shida zake anaondoka kwa namna moja ama nyingine. Ametype. Mimi nataka nikudondoshee caption ambayo Zari Hassan kiukweli ametuandikia. Zari the Boss Lady ameandika katika akaunti yake ya IG na kunukulia, notice alert jamani, ya kwamba hii caption na haya maelezo yote ni alert, yani anatoa tu kama utangulizi, anatoa kama vile tu kuwajuza ili mjue. Akasema ya kwamba that feeling when you know everything toxic and developmental, unfruitful, ungrateful, unbearable, unworthy, unpleasant, unnecessary, unwanted. Alafu akasema please add some words is being left in 2019. Let me tell you something you don't know about me off social media. I'm that friend everyone can always run to, financially, emotionally, shoulder to cry on your name it. I'm always here for my people. But damn it, that shit of playing Mother Teresa is so done. They all can run to me, but when I need them, I can never see any. And I mean any of them. So 2020 is all about me. It is not being selfish, no. It is doing what's best for me, Zari. My soul and my well-being. I'm released. I need to protect my soul first. I can't keep breaking my back and sharing bread with people that ain't helping mix the dough. If you don't ever hear from me next year, we'll take it I served you a black rose discreetly. Alafu akaweka bracket akasema listen to Black Roses by Trey Songz, Dedix yo. Whether it is family, friends, business, associate, you name it, I'm done. We'll take all that energy to my charity work. They need me more than parasites. All you do is suck blood out of me. How you all expect me to keep functioning if you ain't reaching out to a sister? My mom passed, my dad, story of another day, yet I still need to be both mom and dad to my kids and run two of the biggest educational institutions in South Africa, take care of my family back home. Since I don't have a private life, damn it.
When I'm out here taking care of everyone and their needs, the million dollar question remains, who takes care of me? Don't bring my money into this. You all think she got it together. I'm human and I break down too. Told Brian yesterday, sometimes I just need a hello. How are you? How is the kids? Kinder text or a random card of flowers, box of chocolates, and so on. From my so-called people, the simple thing in life, being taken for granted for long. Enough about me, what are you leaving behind in 2019? Kwa mdada Zari amefunguka bana, akasema kuna watu ambao kiukweli wanamchukulia chukulia poa, alafu pale ambapo anakuwa kama yeye hapo anajitahidi kuwafanyia watu kitu, kujitoa, anakuwa anafanya vitu vingi sana kwa ajili ya watu, lakini at the end of the day anaishia kwamba hana maendeleo and developments, anakuwa pia anakuwa unwanted, unaona unakuwa yani mtu wa kuhitaji, lakini wewe akiwa anakuhitaji wewe unajitoa, alafu yeye anakuwa kama anakupotezea, unakuwa pleasant, lakini mtu yeye hafanyi hivyo kwako, unaona. Lakini sasa akafunguka na kusema kabisa kwamba kama wale watu wote ambao walikuwa wanawasaidia either ni financially, emotionally, kama alikuwa anakusaidia kwa mambo ya mtonyo, kiemotionally pia, yeye sasa hivi bana it's done, hataki tena kuwa kama mtu wa msaada kama Mother Teresa. Akaelezea kabisa kwamba amechoka ya maana watu huwa bana wanamkimbilia sana pale ambapo wanamhitaji, na yeye huwa yuko kwa ajili yao, lakini amesema hivi vitu vyote mwaka 2020 kiukweli atakuwa sawa na selfish, hatovifanya tena, atakuwa Zari kama Zari, atakuwa Zari kwa ajili ya yeye na watoto wake na familia yake, maana amesema pia kwamba mama yake amepass away pamoja na baba yake, kwa hiyo yeye pia ni yupo kama dada pia kuangalia familia yake, alafu tena anatakiwa angalie familia yake ambayo aliachiwa pia na baba wake pamoja na watoto ambao wameweza kuzaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ameona kama enough is enough, ya maana watu bana wanamchukulia too easy, watu hawamtekea kama anavyowatekea. Hii ni baadhi tu ya wale ambao wanamzunguka ambao kiukweli akiwa anawahitaji kwa namna moja ama nyingine wanakuwa kama wanakaa cha staili fulani hivi hivyo. Amesema kabisa ya kwamba wakati yeye bwana anawamegea watu mkate na wakati watu hawakumsaidia kutengeneza ule unga wa mkate, basi it's enough is enough. Kama haukumsaidia kutengeneza ule unga, pia vile vile haupati hata kipande cha mkate. Ndivyo ambavyo mdada Zari amemaanisha kabisa kwamba kwenye maisha ana mafanikio makubwa mdada yule, ni kweli inaonekana ana mambo mengi. Pia amezungumza kwamba kitu kikubwa pia ambacho anakifanya, ana run biggest educational institution in South Africa. Kwa hiyo akaona kabisa mdada Zari kwamba this one too much is enough, yani kwa hiyo inabidi tu aache, maana hivyo vyote anavifanya mwenyewe, anapambana, anateseka, lakini at the end of the day nobody ambaye anamjali pia na yeye kama anavyojali watu. Kwa hiyo amesema kabisa kwamba mwaka 2020 kuna watu wataona maybe Zari Hassan yuko selfish, Zari Hassan labda sio amekuaje, lakini amesema ndio uchaguzi wa maisha ambayo yeye anayataka mwaka huo utakapofika. Na akauliza kabisa, jamani, wewe ni kipi ambacho unakiacha nyuma kwa mwaka 2020 ambacho tukiingia 2020, maana tumebakiza siku chache tu tuingie mwaka 2020, wewe ni kipi ambacho unakiacha nyuma? Zilizobaki ni siku 4. Tuambie ni kitu gani ambacho wewe unakiacha nyuma kwa mwaka 2020? Zari Hassan mwenyewe ameuliza kwenye comments. Watu wamedrop comments zao, watu wamezungumza sana sana sana, na wengine pia wakaonyesha kabisa hisia kwamba kiukweli wao bado wako na Zari, wanamsupport asikate tamaa, kwamba watu hawamhitaji, si kwamba ana shida ya aina yoyote, no. Mdada Zari Hassan amefunguka na hii caption cause anaona kama design fulani hivi, unajua unaweza kuwa ulikuwa una pesa, unakula bata, unakula raha, lakini watu ambao wanakuzunguka, mtu kujitolea muda wake ni wa muhimu pia kuliko pesa ambayo unayo. Vile ambavyo unakaa na marafiki wanajitolea kwa ajili yako kwa namna moja ama nyingine, kiukweli ina umuhimu sana. Yeye ametaka tu hata japo muda kidogo wa mtu kumtake, unaona eh? Hatujui hii caption nzima amemlenga nani, lakini imelenga watu wengi sana, maana hajamhashtag mtu, kwa hiyo ni ngumu sana kujua kwamba amemlenga nani, lakini message sent and delivery, maana ni moja kati ya mdada nimekueleza kwamba akiposti kitu kinakuwa kinasambana, watu wanajiuliza vipi, na mapaparazi kiukweli wamefuatilia kinoma noma, watu wanabaki kujiuliza kwenye page za udaku, watu wanabaki kushangaa what is happening, kwani mdada Zari ameposti hivi? Na caption ya pili ndio iliyowaacha watu mdomo wazi kabisa, maana hawajazoea mdada Zari Hassan kuandika hivyo, kuzungumza maneno hayo ambayo yeye ameyazungumza kwamba hivyo alivyoandika, maana ameturipostia video ama kiklipu ambacho alikuwa yeye pamoja na Akothee kule nchini Kenya wakiwa vacation, wanakula bata 1 2 3. Alafu caption sasa ndio imetisha kinoma noma. Caption ambayo ameweza kuandika Na watu wameweza kuiview kinoma noma, na watu pia wakajiuliza ni kwa nini Zari Hassan ameandika hivyo, ni kwa nini Zari Hassan anaelezea hivyo. Ameandika maneno mengi sana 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 mdada Zari Hassan. Mimi nataka nikunukulie pia na caption ya pili kabla hatujaendelea na mwanamama huyu wa tano ambaye ni moja kati ya mwanamama ambaye kiukweli ana roho yake ya kipekee na ni mwanamama ambaye anasifika sana kwa kuishi na wanaye vizuri na jamii pia kiujumla, na watu wengi sana wakimpenda kuanzia ngozi yake, rangi yake, wanapenda pia appearance yake, jinsi ambavyo anaonekana tu, yani ile personality yake tu watu wanaipenda kwa namna moja ama nyingine. Nataka nikunukulie kutoka kwenye akaunti ya IG tena ya mdada Zari Hassan, ametupostia caption mbili na kuambia kwamba akaandika malaya wa mtaa, malaya wa chips na bia, malaya very very important person, loli, pre it is my phone, my bundles and I have too much time till the 6th January 2020 CC. Akaandika at Akothee Kenya, and if you are depressed because of another woman's success, let's take you out with Akothee Safaris. Ya, ndivyo ambavyo amezungumza Zari Hassan. Kwa hiyo iko design fulani hivi kama Zari, kuna watu ambao wamemtibua tibua, kuna watu ambao wanamchefua, na ndio maana ameandika hivyo. Kuandika haya yote yeye ana maana yake, na amesema kabisa ya kwamba kama kuna mtu ambaye anapata to be depressed na jinsi ambavyo wao wako, basi wanahitaji kabisa kuwatoa out na Akothee Safari, maana Akothee pia ni moja kati ya mdada ambaye anamiliki kampuni yake. Kwa hiyo akazungumza hivyo, akaandika kwenye akaunti yake ya IG, watu wakashangaa, leo vipi, kulikoni, kunani? Mdada Zari ameandika mambo kama hayo yote, yani mambo kama yote, mambo kama shazi. Alafu pia vile vile ameweza kuzungumza hivyo ambavyo yeye amezungumza, watu wamebaki mdomo wazi, kila mtu yuko question tags, vipi, nini kinaendelea, kwa nini ameandika hivyo, ni kina nani hawa ambao wanamchokonoa Zari Hassan? Tumezoea moja kati ya watu ambao huwa wanamtafuta sana mdada Zari Hassan ni wabongo, unaona eh? Kwa hiyo watu wakahisi maybe kuna wabongo tayari wameshamchokonoa Zari Hassan, kuna wabongo ambao wameanza kumfuatilia tena, ndio maana akaandika haya yote na kuyaeleza na kuweka hadharani. Mambo yanazidi kuwa mengi, twende mdogo mdogo tu, mdo mdo tunasema ya tutajua mengi sana kabla hata 2020 haijaingia. Tutajua ni kwa nini mdada Zari Hassan ametype haya yote na kutuwekea caption mbili na akatuandikia akiposti picha tofauti tofauti, akaandika vile ambavyo yeye ana feel kwa mwaka 2020, alafu tena akasema kabisa ya kwamba atakuwa ni wa kitofauti pia kwa mwaka huo hapo, ana maamuzi yake, atakuwa selfish, hataki tena mtu amchukulie for granted, yeah? Ameshachoka, yani ame be taken for granted for long time. Kwa hiyo akasema enough about me, kwa hiyo amechoka, na akauliza watu, je, wewe ni kitu gani ambacho unajihisi kwamba lazima utakiacha 2019? Maana yeye ameorodhesha viko vingi vingi vingi, nimekusogezea mtazamaji ili ujue ni kipi ambacho Zari Hassan anakiacha nyuma mwaka 2019. Mimi nataka udondoshe that's comment of yours, uzungumze, utuambie kipi ambacho na wewe utaungana na mdada Zari Hassan kukiacha nyuma mwaka 2019. Mdada Zari ameanza na hayo hapo, amekudondoshea caption zake mbili, akaeleza kitu ambacho atakiacha mwaka 2019, na mambo yanazidi kuwa moto, things are still burning out there, na watu wanatamani kujua ni kwa nini amesema hivyo. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umetisha zaidi. Nikwambie tu ya kwamba sina la ziada, kesho nayo pia ni siku. Bye bye.